Sekta ya tumbaku mwaka huu imekopa dola milioni 22 kwa ajili ya mbolea. Naomba muandike, mpige hesabu. Riba ni asilimia 7.5 mpaka asilimia 8. Jamani, hii rate of interest is very unfair. Mimi nasema tu ukweli. Na ni kwa sababu inawezekana wamekuwa dhaifu kwenye negotiation. Leo akija Bakhresa anataka dola milioni 22, mtampa kwa asilimia 4. Ndio ukweli. 7.5 to 8% interest is very high. Sekta italipa riba ya dola milioni 1.6. Kwa hiyo nini ninachotaka niseme hapa? Tena bahati nzuri vyama vyote vya ushirika, vyama vikuu vya ushirika mko hapa.
Wapo wote.
Mwenyekiti wa tume huko, mrajisi upo. Ninawaomba mwaka kesho. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeandaa mpango wa 2020 mpaka 2025 zao la tumbaku tuzalishe tani 150,000, kilo milioni 150. Hili ndio lengo letu. Na nataka niwaambieni wakulima wa tumbaku, Rais Magufuli na serikali yake hawana mpango wala hatuna mpango, na haya ndio maelekezo ya Rais kuua zao la tumbaku. Haiwezekani eti huko duniani na watu wanapromoti kwamba tumbaku inaleta madhara kwa binadamu, lakini huwasikii wakisema tufunge TBA wala Serengeti Breweries. Kila kitu duniani kina madhara, hata ukila wali sana una madhara. Sijui tumeelewana jamani? Mimi ndio muumini wa hicho. Hatuwezi kuua zao la tumbaku. Zao la tumbaku tunalima mikoa mingapi?
11.
11. Lina wakulima wangapi?
59,000.
Wakulima 59,000, yani kaya 59,000 karibu zinajishughulisha na zao la tumbaku. Halafu tuwapeleke wapi? Tukaongeze madereva wa bodaboda mjini ama tukawafanye wote wakabaji? Sisi kama serikali msimamo wetu uko very clear, endeleeni kulima. Kwa nini nachotaka ni washauri wakulima wa tumbaku, mwaka huu mmeenda kukopa zaidi ya dola milioni 22 kwa ajili ya kununua pembejeo.
Pembejeo.
Mrajisi yuko hapa na tume ushirika na viongozi wote. Mwaka kesho kila mkulima wa tumbaku atenge fedha angalau kwa kilo hii moja kati ya shilingi 200 mpaka 400. Tukitenga shilingi 400 kwa kilo, mtakuwa mna hela zenu bilioni 28 tukichukulia uzalishaji mliouza safari hii. Mkiziweka kwenye akaunti moja in advance, nataka niwahakikishie hizi benki zote zitakuwa zinakuja kugonga milango yenu asubuhi, mchana na jioni kama dozi ya malaria. Mkiziweka hizo fedha, mnazo hela zenu, mtaweza kunegotiate interest, mtaweza kunegotiate terms zote zilizoko kwenye makubaliano. Tukifika tani kilo milioni 80 mwaka kesho, mkatenga shilingi 400 kwa kilo, mna bilioni 32,
Nusu zaidi asilimia 70 ya mahitaji.
zaidi ya asilimia 50-60 ya mahitaji yenu ya pembejeo. Mna uwezo wa kujinunulia nini?
Pembejeo.
Pembejeo. Na mna uwezo wa kuongea na TADB ikamatch kile mlichoweka, ili mnunue cash pembejeo zenu wenyewe, kusiwe na madeni, ili tuondokane na hii mizigo ya riba, kwa sababu mizigo ya riba inavyoongezeka, gharama za uzalishaji zinafanyaje?
Inaongezeka.
Zikiongezeka gharama za uzalishaji, bei ikitikisika duniani, tunaingia kwenye shida. Sekta ya kilimo ikituingizia zaidi ya dola bilioni 2-3 kwa mwaka, tutakuwa tumefika mbali sana Na matokeo yake kwenye uchumi yataonekana.
Naomba niwaombe wakulima wa Kahama na wakulima wote nchini, naomba tuendelee kupanda miti. Sawa jamani? Sambamba na kupanda miti, tutumie mabani yale sanifu na banifu. Naomba msitumikishe watoto kwenye mashamba yenu. Sawa jamani?
Haya maelekezo yote tutayafanyia kazi, tutayasimamia, na niombe kwamba ambao maelekezo yaliyopewa kuanzisha mfuko wa pembejeo kwenye union zote zinazolima zao la tumbaku tusimamie, tuanzishe mfuko wa pembejeo. Tunakopa sana kwenye mabenki, riba inaenda kubwa sana. Maeneo ambayo yanatakiwa yasimamiwe sana sana, namna gani inasimamiwa ile mifuko ya pembejeo ili kuhakikisha hizo fedha zinaendelea kuwa mali ya wakulima. Ombi langu tu kwa wakulima, ongezeko la uzalishaji pia anahitaji tuzalishe tumbaku yenye tija nzuri ambayo inauzika kwenye soko la dunia. Uzalishaji unapoongezeka, union zinapata mapato, vyama vya msingi zinapata mapato, serikali pia itapata mapato makubwa. Lakini hata wakulima wetu watalima sasa kwa uhuru, watalima kwa kuhakikisha wanazalisha tumbaku ambayo inauzika na kununuliwa na wanunuzi.